Mimi nipo Zanzibari, kipande cha Uarabuni, kisiwa kina mambo, hatupendagi watu wahuni. Hehe, kama kawaida. Dalali Mjinga, nimekuja katika eneo la Kibondeni. Hii ni Kibondeni kabisa, manake unafuata jia hili la lami jipya mpaka JKU. Kuna JKU huku, unaingia ndani, kuna njia hapa imenyosha hapo sawa na JKU, unaingia ndani. Nimekuja kukuonesha kiwanja au tunaita kipande cha ardhi. Nimekuja kukuonesha hichi kinauzwa. Hichi kiwanja kina urefu wa futi 90 kwa futi 85. Hichi kiwanja bei yake ndo kiwanja rahisi kabisa na kina njia mbili. Hichi kiwanja ni rahisi kabisa, bei yake ni shilingi milioni 8.5 za Kitanzania, 8.5. Maana jamaa mwingine mara ananiambia dalali mjinga, kuna siku unasemia mathe na madei. Hii ni milioni 8.5 ya Kitanzania na eneo ni hili ambalo naliona, manake ni kijieneo ambacho kimetulia sana na mji ndio unakwenda huko. Kabla hujadai nchi unatakiwa umiliki kiwanja kwanza. Hili ndio suala la msingi ambalo litakuheshimisha mjini. Kiwanja ni hichi hapa, kikubwa, nadhani unakiona hivyo jinsi kilivyo mpaka huku nyuma kwenye mironge, na kule imezunguka mironge ambayo itakuwa ni mipaka, na yule kule naye ameshajizungurushia mironge yake ambayo ni mipaka. Kiwanja kinahitaji milioni 8.5 za Kitanzania. Asanteni sana.